Hatimaye Diamond Platnumz ameweza kumtolea uvivu Harmonize almaarufu kwa jina la Konde Boy, ambapo ameweza kumchana makavu live, na watu wengi walikuwa wanajiuliza, je, Diamond Platnumz mbona bado hajajibu kulingana na maneno ambayo aliweza kuyasema Harmonize? Harmonize alisema nini? Harmonize aliweza kusema nini? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho na tutafahamu majibu ya kwake Diamond Platnumz. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Harmonize aliweza kusema ya kwamba katika hii nchi, kwa maana kwamba Tanzania, miongoni mwa nyimbo ambayo imeenda zaidi duniani ni nyimbo yake ya Sing Again, ndiyo nyimbo ambayo imehiti zaidi duniani na imeweza kupendwa na watu wengi, ambapo Diamond Platnumz alikuwa amekaa kimya anamvutia upepo, na sasa Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Insta story ameweza kumjibu Harmonize kwa kuweza kuposti vipande baadhi vya watu wakicheza nyimbo yake ya Shu, tena wana michezo wakubwa kweli kweli duniani, na kuandika maneno haya: halafu kuna nzi mmoja anakuambia kuna piano limehiti duniani zaidi ya hii kwenye hii nchi, na kuweka emoji ya kucheka. Na ni mwisho wa kunukuu maneno ya kwake Diamond Platnumz. Kwa hivyo Diamond Platnumz ameweza kumuita Harmonize ni nzi ambaye aliweza kudanganya ya kwamba kuna piano limehiti zaidi duniani kuliko nyimbo yake ya Shu, ambapo Harmonize alisema ni Sing Again, lakini Diamond anasema nyimbo yake ya Shu ndiyo imeweza kuhiti zaidi duniani na ndiyo ama piano bora ya mwaka wa 2023. Hivyo basi, mtazamaji wa Best TV, vita ni kwanza bado iko mbichi. Je, Harmonize nyimbo yake ya Sing Again pamoja na nyimbo ya Diamond Platnumz Shu ni ipi imeenda zaidi? Andika hapo maoni yako katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.